Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo inazungumzia siku hii tulionayo, siku ya Ijumaa. Allahu tabaraka wa taala kajalia katika maisha yetu kwamba lengo na shabaha ya kuishi kwetu ni moja tu, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fakullu ayamin ayyamul ibada, siku zote ni siku za ibada, kwa sababu ibada ndicho kitu pekee kinachotakikana kiendelee mpaka mwisho wako. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Bali mu'mini anatakikana akimaliza ibada hii aunganishe nyingine, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, akimwonyesha mu'min, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Yani unapomaliza lile ambalo kumuomba Allah tabaraka wa taala, wewe unatakikana uunganishe. Ukimaliza kumwabudu hivi uunganishe lile, ndio utakuta ibada tukufu tunazofanya kama swala, saum, haji na nyinginezo, utakuta ni ibada za mfululizo. Wasali, unapotoa salamu, kinachofuata baada ya kutoa salamu unaleta istighfar. Wewe ulikuwa ukiswali, lakini pale ukitoa salamu, baada yake kitu cha kwanza unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Umetoka kwenye ibada ya dua ya kuomba, umeingia kwenye ibada ya istighfar. Ukimaliza dhikrullah, unaanza kumtaja Allah, unamsabih Allah mara 33, una Muhammad 33, unamkabir Allah mara 33, unatimiza na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika swala hiyo hiyo ukafundishwa kuna aya unapoisoma kila duburi kulli sala, katika kila mwisho wa sala aya hii ukiisoma, lau utakufa kwenye siku hiyo, wewe wenda janna. Na haya ni mambo muhimu, twayaona ni madogo leo ulimwengu huu unavyokwenda. Ile tangazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilotutangazia kwamba kutakuja wakati wa vifo vya ghafla, vifo ambavyo hugui, vifo vya kutisha vya maaccident na nini, ndio wakati wenyewe huu. Lipi linakuweka vizuri? Hatuwezi kukimbia kifo, lakini kuna vitu ukivifanya katika maisha yako, kwenye siku yako, tayari umejiweka vizuri na vifo kama hivi kuvipokea. Moja ni hizi adhkari kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa ayatal kursi dubura kulli sala, mwenye kusoma ayatul kursi mwisho wa kila swala. Ukimaliza kuswali ukasoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm mpaka mwisho. Basi kila swala ndani ya swala tano kwa mchana ule, kwenye kati ya swala zile, lau ukajiliwa na kifo, tumesema hakuna chenye kumzuia kuingia peponi ila mauti. Yani ina maana kwamba wewe kule kuwa hujakufa ndiyo sababu usiende peponi, lakini unasoma suratul Ayatul Kursi katika kila baada ya swala, wewe ukifa waenda peponi. Jamani, lau tutayafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mepesi na yana kheri nyingi, lakini utakuta tumejibadilishia, uleta nyuradi ukaziuliza hizi zimetoka wapi? Tukaacha zile muhimu tulofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo maneno wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, analosema Mtume ni la hakika kabisa, kwa sababu ni wahi. Sasa Mtume akafundisha, ukimaliza leta istighfar mara tatu, leta tasbihi hizi 33, tahmidi 33, tahlili 33, kamilisha kwa tahlili la ilaha, takbiri 33, kamilisha na tahlili la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Swala ya magharibi na swala ya alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuongezea dozi nyingine.
Ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Alafu ukasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar mara 7, unalindwa na moto wa Jahannam. Lakini haraka zimetuzidi jamani, haraka. Utakuta misikiti mingine hujafika robo ya zile adhkari, jamaa shapiga tabarakallah taala amin. Imetoka wapi haya jamani? Hawa kila mmoja amekuja kuzungumza na Mungu wake, mpe fursa kila mmoja. Wewe hivi ukienda lau mtaitwa na gavana awaambie nataka watu wa Malindi waje wanaelezee matatizo yao, mtakapoingia kwenye ofisi utakubali mtu akuzungumzie? Huwezi kukubali. Kila mmoja ana matatizo yake, atataka faragha ya kusema na Mola wake. Na hiki ni kipindi muhimu cha baada ya kutoa salamu kwenye sala, watoka kwenye ibada tukufu, wewe pewa fursa, chukua nafasi, wacha mtu kukuingilia katika shughuli zako, leta adhkari zako kwa makini, sema na Mola wako, hujui mauti imebaki dakika ngapi katika maisha yako. Kwa hivyo ibada ni siku ya mwanadamu yote atatakikana awe katika ibada, lakini Allahu tabarak wa taala katuwekea siku nyingine ni bora kuliko nyingine, kama alivyotuwekea miezi mingine ikawa bora kama mingine, kama alivyotuwekea ardhi nyingine zikawa bora kufanya ibada kama ardhi nyingine, kama alivyotuwekea viumbe vingine kuwa bora kuliko viumbe vingine. Huu ni mpango wake Allah tabarak wa taala, yafalu ma yashau wa yakhtar. Allah anafanya anachotaka na anachagua analolitaka. Allah tabaraka wa taala akajalia haram Makki, katika msikiti wa Haram Al-Kaaba au msikiti wa Madina au msikiti wa Aqsa, sehemu hizi tatu ibada ni zinakuwa na ubora zaidi kuliko misikiti mingine. Ukaswali rakaa mbili pale Haram ni kama uswali 100,000 msikiti mwingine, lakini ukaswali kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama uswali 1000 msikiti mwingine. Ukaswali Masjidul Aqsa ni kama uswali sala 500 msikiti mwingine. Ni mpango wake Allah tabarak wa taala, amefadhilisha sehemu kuliko sehemu nyingine, kama alivyofadhilisha miezi. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, akaifanya miezi minne mitukufu. Allah akaupa cheo mwezi wa Ramadhani kuliko miezi yote mingine kwa ibada. Lakini Allah tabarak wa taala hata viumbe, kuna viumbe wengine kawapa vyeo, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume wamepewa vyeo, na katika hiyo mitume kuna wengine ni bora kuwashinda wenzao. Lakini Allah tabaraka wa taala hata siku, kuna siku akazipa cheo, kuna siku ya Ijumaa akaifanya ni afdalu ayyamil usbu, ndiyo siku bora katika wiki. Hii siku ya Ijumaa kwako, hii ni siku muhimu sana, kwa sababu umuhimu wake umeelezewa na kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo sala ya pekee Allah akaitaja kwa jina, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati fas'au, enyi mulioamini, itakaponadiwa sala ya Ijumaa fas'au, fanyeni haraka. Kuna tofauti ya mashu wa sa'yu. Almashu ni kutembea polepole kama kawaida, lakini asayu ni kufanya haraka. Utakuta ni utukufu umepewa siku kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hii akaizungumza akasema, khairu ayyamikum yaumul jumaa, hakika siku bora kwenu ni siku ya Ijumaa, ndiyo siku tukufu zaidi. Kwenye hadithi nyingine, khairu yaumin talaat alaihi shamsu yaumul jumaa, siku ambayo jua limechomoza katika siku zote, hakuna siku ambao ni bora zaidi kuliko siku ya Ijumaa. Nini Kwa sababu ni siku tukufu maalum, lazima itakuwa na mambo maalum. Miongoni mwa mambo ambayo ni maalumu kwa siku ya Ijumaa, imewekewa siku hii hata swala yake ya alfajiri inatofautiana na siku nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi fajri aljum'ati, siku ya Ijumaa alikuwa akisoma suratu Sajda, Alif Lam Mim tanzilun min Allah, akisoma suratu Sajda aya ya kwanza na rakaa ya kwanza na rakaa ya pili akisoma suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hii ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sala ya alfajiri akizisoma sana hizi sura mbili. Lakini pia katika ubora wa siku hii, ile swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa ni bora kuliko swala yoyote utakaoswali alfajiri siku nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu salawati inda Allahi ba'da salati subhi, afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yawm aljumaa. Swala bora inampendeza sana Allah tabarak wa taala na kumfurahisha Allah tabarak wa taala ni swala ya Ijumaa, ya alfajiri ya Ijumaa. Kuna watu leo sisi tumejiwekea ubora wa kuswali swala ya Ijumaa. Utakuta misikiti yetu yajaa, lakini wakati wa swala ya Ijumaa. Lakini kumbe ubora huu ulikuwa uanze alfajiri. Tujaze misikiti ya alfajiri. Tutakapoacha kujaza misikiti ya alfajiri tukaja Ijumaa, sisi tushakosa jambo kubwa, kwa sababu inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Sala ya alfajiri ndio wakati unasajiliwa kwenye listi ya waswalina waloingia malaika alasiri, siku ya Alhamisi jioni, swala ya alasiri, wanatoka baada alfajiri, na waloingia zamu ya mchana wanaingia alfajiri. Kwa hivyo malaika wanakutana wa jioni na wa asubuhi. Kipindi hiki cha alfajiri ndiyo usajili kamili ya wasalina ni watu gani. Sasa wewe ukiwa umezoea swala ya alfajiri husali siku zote, wakisajiliwa watu wewe humo, waonaje wewe usome alafu usisajiliwe mtihani? Kuna faida gani? Usome sana, lakini ikifika wakati wa mtihani wewe hukusajiliwa, utaingia? Huingii kwenye mtihani. Ukikosa mtihani utapata cheti, umefaulu. Hivi ndivyo tukiipuza swala ya alfajiri yatutoa katika wale ile kaima na ile faili ya wasalina wazuri mbele ya Allah tabarak wa taala. Lengine ambalo lastahiki kufanywa katika swala ya siku ya Ijumaa, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kukithirisha sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi huhimizana sana mfungo sita, lakini hakuna hata hadithi dhaifu iliyosema mfungo sita ni mwezi wa kuswaliwa Mtume, hakuna. Siku ya Ijumaa ipo na watu hawahitaji hii, haizungumzi hii siku. Mtume mwenyewe asema hii ndiyo siku bora kwangu, niswalieni sana. Lakini utakuta zaidi siku hii pengine ndiyo siku ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wale wanaoharibu sunna ya Mtume wanaonyoa ndevu mara nyingi hunyoa Ijumaa, sio? Wamuuliza, mbona wanyoa ndevu? Asema Ijumaa leo. Leo ndio siku ya kumkumbuka Mtume, alafu ndio unamuonyesha unyonge huo. Tungenyoa Jumapili basi, lakini Ijumaa hii ni siku yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi yake tukufu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna afdala ayyamikum yawmal jumaa, hakika siku bora yaumul jumaa, katika siku zenu ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, hii ndiyo siku aloumbwa Adam. Wa fihi qubida, na siku hii ndiyo ilichukuliwa roho yake Adam. Wa fihi nafkha, na siku hii ndiyo parapanda itatokea. Wa fihi sa'iqa, fa akthiru alayya min as-salati, kwa hivyo kithirisheni kuniswalia mimi.
Kwa nini? Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa sababu sala zenu siku hii ukiniswalia direct, malaika wanamwambia fulani bin fulani akuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waonaje wewe wapelekewa salamu na malaika waenda kuzipeleka salamu zako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni jambo, lakini pengine muumini anaweza pita siku hii hata mara 100 asiweze kumswalia Mtume.